Haleluya. Sasa leo ninaenda kuendelea na somo ambalo nilifundisha. Sasa hii ni sehemu yake ya pili, somo linalosema jinsi ya kuzishinda nguvu mashambulizi ya shetani, nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaendelea na lile somo, ninaendelea pale ambapo nilipokuwa nimeishia. Tuliweza kufika tukaona ya kwamba wale viumbe wa kiroho waliomuasi Mungu, ambao sasa hao ni viumbe waovu wa rohoni, tuliweza kuangalia katika maeneo matatu ambao wanajidhihirisha na kuzitenda kazi zao. Nilisema moja, wanafanya kazi zao katika ulimwengu wa kiroho wakiendelea na uovu wao wa kumwasi Mungu, wakishindana na Mungu. Lakini nikasema pia pili, wanafanya kazi zao. Biblia ilionyesha katika nyakati za Agano la Kale walikuwa na uzao wao ambao waliitwa majitu, manefili. Walifanya kazi zao katika kuendeleza uovu duniani mpaka Mungu akachukizwa mno sana. Kilichokuja kufuata ilikuwa ni gharika. Lakini tukaona ya kwamba hata leo hii inaonekana ya kwamba wanaendeleza kazi zao kwa kuwaingilia wanadamu, na wanapomwingilia mwanadamu wanaendeleza makusudio yao ya uovu na kumwasi Mungu. Sasa niliishia hapa, wanapomwingilia mwanadamu, si ndio eh? Wanapoendeleza makusudio yao ya uovu na kumwasi Mungu. Hawa viumbe wa kiroho, ambao walimwasi Mungu pamoja na shetani na kundi lake lote, wakati huu wa sasa wanatambulika na tunafahamu kwa majina kama vile mapepo, si ndio eh? Majini, mizimu, ndo hao hao malaika walioasi, waliomuasi Mungu, waliofungwa gizani. Tuliweza kuliona hilo, walioko katika vifungo vya giza wakisubiri hukumu yao. Kwa haraka siku ya leo nitawapitisha haraka haraka tukaangalie majina ya malaika wa giza au hizi roho waovu, majina ambayo yametajwa kwenye Biblia na yapo yanafanya kazi katika ulimwengu wa kiroho, wako kwa namna hiyo. Tukaangalie majina yao walivyotajwa kwenye Biblia, tukianza na huyu mwenyewe ambaye tunamuita shetani, si ndio eh? Majina yake, namna anavyotenda kazi, anavyofanya kazi, akiwa na jopo la malaika wake wa gizani, mapepo, majini na kadhalika, kwa majina ambayo sasa mnaweza kuwaita. Lakini hawa ni malaika wa giza, waovu waliomwasi Mungu, roho ovu hawa. Sasa tunaenda kuangalia majina ya malaika wa giza au roho waovu waliomuasi Mungu, malaika hawa wa gizani. Biblia inatumia majina na vyeo mbalimbali kuonyesha tabia, kazi na mamlaka ya shetani na roho zake. Kwa hiyo Biblia imetuonesha majina yao, lakini haya majina yao imewataja kulingana na mamlaka zao, kulingana na kazi zao au na shughuli zao. Kwa hiyo Biblia ndivyo jinsi ilivyotaja. Mfano tukiangalia shetani, shetani, si wote tunamfahamu shetani, si ndio eh? Huyu shetani maana yake ni mpinzani. Anakuwa shetani kwa sababu ni mpinzani wa Mungu na ni mpinzani wa mambo ya kimungu na ni mpinzani wa kazi za Mungu na watu wa Mungu. Kwa hiyo huyu mpinzani shetani anakuwa shetani kwa sababu ni mpinzani wa Mungu. Anampinga Mungu, anapinga kazi ya Mungu na anapinga watu wa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 10, wakati Yesu alipokutana naye Akamwingiza Yesu Kristo kwenye majaribu. Akamwambia ya kwamba ukinisujudia nitakupa milki yote hii, yote ninayotawala mimi. Na ndipo Yesu Kristo akamjibu sasa hapa katika mstari wa 10, ndipo Yesu akamwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Hebu jaribu kuangalia, anayestahili kusujudiwa, anayestahili kuabudiwa ni nani? Ni Mungu. Lakini yeye Shetani anataka nini? Kusujudiwa na kuabudiwa. Maana yake anahitaji ile nafasi ya Mungu, na ndivyo uasi wake ulipoanzia hapo tangu mwanzo. Anaitaka ile nafasi ya Mungu. Sasa kwa sababu hiyo anaitaka ile nafasi ya Mungu, tunaweza kusema ndio sababu akawa Shetani. Yaani maana yake mpinzani, anayempinga Mungu. Sijui unanielewa vizuri eh? Haleluya. Lakini pia hata katika kitabu cha Zekaria sura ya 3 mstari wa kwanza, wakati anayaona maono haya anasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua, Zekaria 3 mstari wa kwanza, kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu. Nafikiri kisa hiki niliwahi kuongelea cha Zekaria na kurudi Yerusalemu na kwenda kujenga na nini. Anasema hivi: kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana. Lakini angalia bii yake anavyoendelea kusema, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye. Upinzani aliyoupata ulikuwa unatoka moja kwa moja kwa shetani ambaye ni mpinzani wa Mungu, lakini pia anapingana na kazi za Mungu. Sijui tunaelewa vizuri eh? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia hapa tunaona anapingana na watu wa Mungu, watumishi wa Mungu wanaweza kusimama na kuifanya kazi ya Mungu, anapingana nao. Haleluya. Jina lingine ambalo ametajwa ni Ibilisi. Ibilisi ambao Ibilisi anatajwa Ibilisi akiwa kama mshitaki au mshawishi wa uovu. Anatajwa Ibilisi akiwa ana kazi ya kuchochea uovu, ya kushawishi uovu kufanyika. Anatajwa kama nani? Anatajwa kama Ibilisi. Kwa hiyo anapokuwa akiitenda hii kazi ya ushawishi wa uovu au mshitaki, anakuwa Ibilisi. Sijui tuko pamoja? Kwa hiyo kazi yake ni kudanganya, na anapowadanganya watu anaenda kuwaingiza katika uharibifu. Mfano katika Mathayo ile ile tuliyoangalia kwa habari za Yesu Kristo, sura ya 4 mstari wa kwanza. Kisha Yesu akaongozwa na Roho kwenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Anafanya kazi ya kushawishi, kuwajaribu watu ili waende kinyume na Mungu na neno lake na matakwa yake. Kwa hiyo unaposikia ushawishi mbaya ndani mwako wa kutenda uovu au kwenda kinyume na Mungu, fahamu ya kwamba hapo jamaa yuko kwako kama Ibilisi. Anaitekeleza kazi ya uibilisi, akiweka ushawishi. Alafu akishafanya ushawishi, wewe ukatekeleza ushawishi wake, yeye ndiye anayeenda kushtaki kwa Mungu ya kwamba huyu sasa ni wa kwangu, hastahili tena kupata mambo yanayotoka kwako. Sijui unanielewa vizuri eh? Kama unanielewa sema amina kubwa. Lakini katika Efeso 6 mstari wa 11 anasema hivi, Efeso 6 mstari wa 11 anasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Ibilisi. Ni mshawishi wa uovu, lakini anapokuja kwako anakuja kwa hila. Anatumia hila ili kuweza kukupata. Na wanja anaokutana na wewe kuingiza hiyo mishale ya hila ni kwenye fikra zako, Ni kwenye mawazo yako, huku kwenye uwanja wa fikra ndio anaotumia kuingiza hila. Sijui unanielewa? Ndio anaotumia sasa kufanya namna zozote zile ili wewe uende kinyume na Mungu, ili wewe upingane na Mungu. Tuko pamoja? Sasa Paulo anatuambia kwamba tukizivaa silaha zote za Mungu, ukisoma katika hii sura ya 6 utaziona silaha ambazo anazisema. Tukizivaa hizo silaha zote za Mungu tutaweza kuzipinga hila zake. Yeye ni mwenye hila, yeye ni mwenye kuzitumia hila. Kwa hiyo tukivaa tunaweza kuzipinga hizo hila zake zote, tukivaa silaha ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona ya kwamba anaposema Ibilisi, basi hutumia hila katika namna ya kufanya ushawishi wa uovu. Ni mwenye hila. Lakini ukishaingia katika uovu aliyokushawishi, aliyokuchochea, anarudi kupeleka mashtaka kwa Mungu ya kwamba wewe ubaki katika kifungo chake cha giza. Yeye ndiye anayefanya ushawishi mbaya. Hali zote unazozisikia zinakuja ndani mwako kwenye akili zako, zozote zile kinyume na Mungu au tofauti na mapenzi yake na makusudi yake, huyu jamaa amefanya ushawishi. Ili ujue mwenye hila, ukishaingia tu usiende kanisani leo, baki nyumbani, anaenda juu anapanda, anamwambia baba, unasema huyu ni wako leo, kwani hajui kama ibada inaendelea? Hastahili, huyu niachie mimi, huyu ni wa kwangu. Sijui unanielewa eh? Anakuwa ibilisi anapoitekeleza hiyo kazi. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9, Biblia inasema yule joka mkuu akatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani. Ameyataja majina yote mawili, Ibilisi kama mshawishi wa uovu na mshitaki, lakini Shetani kama mpinzani mkubwa wa Mungu na kazi zake. Yametajwa hapa majina mawili tunaona. Anaendelea anasema, audanganyaye ulimwengu wote akatupwa chini na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Audanganyaye, anachofanya ni udanganyifu. Anatumia udanganyifu katika kushawishi uovu kwa hila, kwa sababu anakuinda. Kwa hiyo anatumia njia hiyo kama hila ili akupate. Sijui unanielewa vizuri. Alafu akishafanikiwa ukaambatana na huo ushawishi na huo uovu, basi yeye anakuwa ameshakupata. Kumbe ilikuwa ni hila, ndoano ya kukunasa kwake. Haya, tuendelee haraka haraka. Biblia imemtaja tena huyu huyu, lakini imemtaja kama nyoka, nyoka wa kale, nyoka wa zamani. Tunaona kwamba anapokuwa nyoka au yule nyoka wa kale, anafahamika kama mdanganyaji. Anapofanya kazi ya kudanganya, anakuwa ni nyoka. Anakuwa ni nyoka. Tunaona alimdanganya Hawa pale bustanini. Alimdanganya Hawa pale bustanini, na bado anaendelea kudanganya mataifa. Bado anaendelea kudanganya watu wengine pia. Katika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7, ukienda kusoma utaona namna alivyofanya udanganyifu. Hebu ngoja tuangalie kidogo. Nitakupeleka haraka haraka Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi, nyoka alimjia mwanamke kwa hila. Lengo lake alikuwa anataka kumpata. Kwa hiyo alimjia kwa kutumia mazingira ili ampate na kuuliza kama kweli Mungu amekataza kula matunda ya miti yote. Mwanamke akamjibu akamwambia, tunaweza kula matunda yote, si ndio eh? Lakini kasoro ya mti huu ambao ulikuwa ni mti gani? Wa ujuzi wa mema na mabaya, Ambao ulikuwa katikati ya bustani. Ukisoma pale utaona kwamba nyoka akamwambia kwamba kama Mungu aliwaambia mkila mtakufa, basi mimi nawaambieni mkila hamtafanyaje? Hamtakufa. Lakini badala yake watafumbuliwa macho yao, watakuwa kama Mungu. Alitumia jambo gani hapo? Ni udanganyifu. Kwa sababu gani? Mungu aliwaambia mkila mtakufa, lakini akaja akamwambia mkila hamtakufa. Lakini ukweli halisi ni kwamba walipokula walikufa.
Walikufa. Yeye alitumia ile hila kuwadanganya, na akatumia pia hapo hapo ushawishi. Mwanamke akaona tunda ni la kutamanika, akala akampa na mumewe, ndipo macho yao yakafunguliwa, wakajiona wako uchi. Lakini alitumia kitu ambacho kiko ndani ya usahihi fulani wa kimatokeo, ila alifanya hivyo kutumia kitu hiko kama hila ili aweze kumpata. Inaweza ikawa vipi? Naweza akasema hivi, kuna wakati shetani anaweza akatumia kitu ambacho unaweza ukaona tu kabisa ni chema, ni sawa, lakini Mungu hakutaka ujihusishe na hicho kitu. Sijui unanielewa eh? Mungu hakutaka ujihusishe na hicho kitu, na utakapojihusisha nacho basi atakuwa ameshakupata kwa sababu umeenda kinyume na Mungu. Labda nataka nikuweke vizuri uelewe wewe Mkristo kitu kimoja. Sisi tunaenenda na kutenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Ndio sababu baada ya kuokoka Roho Mtakatifu anatakiwa kuja kukaa ndani mwetu. Na anapokaa ndani mwetu tunatakiwa tumruhusu achukue utawala na uongozi wake. Hivyo kila tunachokitenda, kila tunachokifanya lazima kiwe katika nini? Uongozi wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa ina maana nini? Kile ambacho ninaweza kukitenda sasa lazima kiwe katika uongozi wa kimungu. Kile ninachoweza kukitenda baadaye lazima kiwe katika uongozi wa Mungu. Kama nitatenda jambo sasa ikiwa Mungu hakuniongoza, Roho hakuniongoza au hakuniagiza, hata kama ni chema na kinafaa, kwa sababu si mapenzi ya Mungu, sasa nitakuwa nime missing a mark. Ndo tafsiri ya dhambi. Tafsiri ya dhambi ni kukosea shabaha, yani kutokwenda katika kile ambacho Mungu anachotaka uende nacho. Kwa hiyo kama nitatenda hivyo tofauti, nitakuwa nimesha kosea shabaha. Sijui unanielewa eh? Maana yake nini? Nitakuwa nimekosea. Sasa shetani huweza kutumia njia hizo hizo ili kuweza kuwanasa watu, kwa sababu si anatumia ila anaweza akaleta kitu ambacho unakiona vizuri kwenye Biblia na unakisoma kila siku na kimeandikwa, lakini akakichukua akakiweka kwako na akakuzidisha katika kukitumia hiko katika kuvuka mipaka ya kimungu, ikawa ni dhambi pia. Sijui unanielewa eh? Kwa hiyo ili kumshinda huyu tunahitaji kuwa na zile silaha za kutosha. Kwa hiyo inawezekana hivyo, inawezekana hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunamwona kama nyoka ambaye ni mdanganyaji, alimdanganya Hawa. Katika Ufunuo 12:9 anatajwa tena yule joka mkuu akatupwa chini, nyoka wa zamani. Hapa anaonekana katika jina la nyoka wa zamani. Haleluya. Haya, anatajwa kama nyoka, lakini pia anatajwa kama joka. Nyoka, lakini anatajwa pia kama nini? Joka. Haleluya. Joka likubwa lile likubwa anatajwa hivyo kama nyoka, lakini kama joka. Na anapotajwa kama joka, maana yake nini? Ameshajiandaa kuweka upinzani wa kumpinga Mungu. Tuko pamoja eh? Anapotajwa kama nyoka ni mdanganyaji, lakini anapotajwa joka, maana yake amejiandaa kwa kuweka upinzani au kwa kufanya uharibifu dhidi ya kazi za Mungu. Tuko pamoja eh? Au kwa kufanya vita na Mungu. Anapotaja joka, babi naye lile joka likashindana na Mungu kule mbinguni, kulikuwa na vita, yule joka mkubwa, yule joka wa zamani, naye akafanyaje? Kwa hiyo anapotajwa kama nyoka, hiyo uweze kutofautisha. Anapotajwa kama nyoka wa kale ni mdanganyaji, lakini anapotajwa kama joka tunaweza kumwona kama nguvu ya uharibifu na vita dhidi ya Mungu. Sijui tunaelewa eh? Ni mambo muhimu haya, yatakusaidia hata kwenye ulimwengu wa kiroho, kwenye mambo ya rohoni pia. Wewe nisikize kama anapiga hadithi. Haya, twende kazi. Mungu aliniongoza nifundishe hili somo, alijua kuna nini anataka kuweka ndani ya watu wake. Sasa anatajwa kama joka, kama anayempinga Mungu na watu wake. Katika kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 9.
Biblia inasema yule joka mkuu akatupwa chini, yule nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyao ulimwengu. Haya, Ufunuo 20 mstari wa 2 inasema akamshika yule joka, yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi Shetani, akamfunga huko miaka 1000. Ametajwa kwenye maandiko haya huyo joka. Haleluya. Lakini pia anatajwa kama mjaribu. Ni huyo huyo mnayemwita Shetani, Ibilisi, ana majina mengi kutokana na utendaji wake. Biblia imeonyesha katika majina mengi kutokana na kazi zake na utendaji wake, mamlaka na linki yake ya kimamlaka ya ukuu wa giza imemtaja. Anaitwa kama mjaribu, anatajwa kama mjaribu anayewavuta watu dhambini, analeta majaribu ili uanguke, na ukianguka awe amesha kunasa. Tunaona kwamba alimjaribu Yesu na ujaribu pia watu wengine waweze kuanguka katika dhambi. Alimjaribu Yesu katika Mathayo sura ya 4 mstari wa 3 ambao tumeshaisoma sana. Biblia inasema ya kwamba mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru mawe haya yawe mkate. Alijaribiwa. Lakini pia ametajwa katika Thesalonike wa kwanza 3 mstari wa 5. Sikiliza ile andiko, Wathesalonike wa kwanza 3 mstari wa 5. Anasema hivi, kwa sababu hiyo niliposhindwa kuvumilia tena, nilituma nijue hali ya imani yenu, nisije mjaribu akawajaribu na kazi yenu ikawa bure. Asije mjaribu akawajaribu na kazi yenu ikawa bure. Aliamua kuandikia ili wasije wakajaribiwa, hatimaye ile kazi, juhudi zao katika Bwana walizozifanya ikawa bure baada ya kuanguka. Sijui tuko pamoja? Alionyesha wasiwasi wake kwa watu wa Thesalonike, akawaandikia ili shetani asije akawapata kwa majaribu ambao anawapelekea. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tuendelee. Katika Biblia tumeona kwamba katika maeneo mengine ametajwa kama Beelzebul, yani mkuu wa mapepo. Beelzebul yani mkuu wa mapepo, Beelzebul. Hapa tunaona kwamba Wayahudi walimtaja kama mkuu wa pepo katika Mathayo 12 mstari wa 24. Biblia inasema Mafarisayo waliposikia hayo wakasema, huyu hatoi pepo isipokuwa kwa Beelzebul, mkuu wa pepo. Kwa hiyo Beelzebul, mkuu wa pepo. Mkuu wa pepo inaweza kuwa ni huyo mwenyewe Lucifer, shetani, ibilisi, joka, nyoka, inaweza ikawa. Kwa hiyo walimtaja hapa Beelzebul. Lakini pia katika Marko 3 mstari wa 22 huyu Beelzebul ametajwa pia. Waandishi waliotoka Yerusalemu wakasema, ana Beelzebul na kwa mkuu wa pepo huwatoa pepo. Alitajwa hapa walipokuwa wanamuona Yesu Kristo akitoa pepo, akifanya miujiza, ishara, akili zao zikatuma labda anatumia nguvu za giza. Akili zao zikawatuma hivyo, labda anatumia nguvu za giza. Kwa anavotoa mapepo, anatoa mapepo kwa mkuu wa pepo ambaye ni Beelzebul, wakawa wanasema hivyo. Ametajwa hapa. Haya, tuendelee haraka haraka, nataka nimalize haya majina haraka niingie kwenye eneo lingine. Ametajwa kwenye Biblia kama yule muovu. Yeye ndiye anayepanda uovu na kupola neno la Mungu katika mioyo ya watu. Yaani leo ukilisikia neno la Mungu, anafanya kazi ya kuja analipola pap. Kwanza anaanza kukupa uzembe, unaporudi nyumbani usiombe kwa ajili ya hilo neno ulilolisikia. Lakini pia unaporudi nyumbani, mahali ulipoandika upaweke, usiparudie tena, uwe bize na kazi za Mungu. Hatimaye neno analiondoa, mwisho unashindwa kuliishi sawa sawa na Mungu alivyosema. Huyu yule muovu ndiye anayeliiba hilo. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa yeye ndani mwake akishaliiba neno sasa anaupanda uovu ndani mwako. Katika Mathayo 13 mstari wa 19, Biblia inasema mtu akisikia neno la Mungu asilielewe, huja yule muovu na kulinyakua lililopandwa moyoni mwake. Huyu ndiye aliyepandwa kando ya njia. Wakati Yesu anazungumzia hivyo, Muovu anakuja kulitoa neno la Mungu ndani mwako. Kwa anapoitwa muovu, anafanya kazi ya kuondoa maneno ya Mungu kwenye mioyo ya watu. Muulize mwenzako, muovu leo asikutembelee. Mwambie muovu leo asikutembelee, asije akaliiba hili neno. Maana anafanya kazi ya kuliiba neno la Mungu. Aya, twende. Lakini pia anatajwa kama mkuu wa dunia hii. Anatajwa kama mkuu wa dunia hii. Na hapa nitatoa ufafanuzi kidogo, japokuwa napita haraka haraka nataja, nitaongea kidogo. Tunaposema anatajwa kama mkuu wa dunia hii, maana yake nini? Anafanya kazi katika mifumo ya dunia inayompinga Mungu. Hapa duniani kuna mifumo. Ile mifumo yote ambayo iko kwenye hii dunia, hasa ile inayompinga Mungu, sijui tuko pamoja eh? Yeye ndiye anafanya kazi hiyo. Kwa hiyo ukiangalia katika dunia hii, mifumo mingi imeshikiliwa na yeye. Maeneo mengi katika dunia hii imeshikiliwa na yeye. Ndio maana akatajwa kama mkuu wa dunia, kwa sababu alishawishi au aliweka mazingira ya mifumo hiyo kufanyaje? Mifumo hiyo kuwepo au kuwekwa kwa wanadamu baada ya kuwapata wanadamu na kuendeleza kazi zake kwa wingi hapa duniani. Kwa hiyo sasa anaposhika mifumo ya dunia, kinachofanyika ni nini? Kinachofanyika sasa, anazuia mapenzi na makusudi ya Mungu hapa duniani. Nyakati za sasa Mungu amefanya kazi kubwa ya kuita watu wake, na wametokea uumbaji na wamekuwa wakisimama. Na ndio yeye aliyefanya kazi ya kulifanya kanisa lisiingie katika hata masuala ya kimamlaka na utawala tu huu wa kidunia, awe yeye. Miaka ya nyuma ukiangalia waliokuwa wakishika uongozi kwenye mataifa na duniani walikuwa ni watu wasiomjua Mungu. Shetani mwenyewe aliwaeka. Na hao sasa ilikuwa isikike kuna kanisa, isikike kuna nini, kwa kuwa ndio watawala, watazuia, watalipinga. Na hiyo ipo mpaka leo. Bado mpaka leo anaendelea kushika mifumo ya dunia na kuzizuia kazi za Mungu sawa sawa duniani. Anaendelea kufanya hiyo kazi na kufanya upinzani na watu wa Mungu. Kuna maeneo ameshika kisasa na kuna maeneo mengine amepigwa, amelegea, yuko kwa kujificha jificha kama Tanzania. Tanzania yuko ameshika mfumo wa Tanzania vizuri sana wa nchi yangu, lakini yuko katika mazingira ya kujificha ficha. Uwezo ukaona haraka haraka, lakini kuna namna ambavyo anaifanya kazi yake ya kuzuia hata kazi ya Mungu isiendelee, isiende sawa sawa. Yohana 12 mstari wa 31 anasema hivi, sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Anasema hivyo. Mkuu wa ulimwengu huu ni nani hapa anayesema atakayetupwa nje na pamoja na hukumu ya mifumo inayompinga Mungu? Ni huyo huyo Shetani. Katika Yohana 14 mstari wa 30, Yohana 14 mstari wa 30 anasema, sitasema nanyi maneno mengi tena, kwa maana mkuu wa ulimwengu huu anakuja, wala hana kitu kwangu. Hapa alikuwa anawaambia ya kwamba Shetani anakuja kwa lengo la kutaka kumzuia asitimize kazi yake sawa sawa. Anatajwa kama mkuu wa ulimwengu huu. Ni nani huyo? Ni Shetani. Sijui unaona inapokuwa. Hapa alizungumza ya kwamba mkuu wa ulimwengu huu ameshahukumiwa, Shetani, katika Yohana 16 mstari wa 11. Na kuhusu mkuu na kuhusu hukumu, kwa sababu mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Yani ni nani? Ni Shetani. Haleluya. Kuna watu wananielewa leo? Basi sema amina kubwa kama unanielewa, na tunaenda wote. Aya, ametajwa kama Mungu wa dunia hii. Ametajwa kama Mungu wa dunia hii. Mungu wa dunia hii. Maana yake nini? Anatajwa Mungu wa dunia anapoifanya kazi ya kupofusha fikra za wale ambao hawaamini, ili wasiweze kuiona kabisa Injili. Limeelezwa hili katika Korinto wa pili 4 mstari wa 4. Kwa hao wasioamini, Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wa Kristo aliye mfano wa Mungu. Twende tena, anatajwa kama Beliali.
Yaani maana yake Beliali ni uovu, ubatili au upinzani wa haki. Ametajwa kama Beliali. Anatajwa kama yuko kinyume na Yesu Kristo. Katika Korinto wa pili 6 mstari wa 15 anasema Kristo ana mapatano gani na Beliali? Au mwamini ana sehemu gani pamoja na asiyeamini? Beliali maana yake ni ubatili au uovu. Kwa hiyo Yesu Kristo hana mapatano na ubatili au uovu. Mungu anapinga. Sasa shetani yeye ndiye mwenye mapatano na ubatili, mwenye mapatano na uovu, yani Beliali ni mpinzani wa haki. Sijui tuko pamoja. Lakini anatajwa kama mkuu wa mamlaka ya anga. Mkuu wa mamlaka ya anga. Anafanya kazi katika wana wa kuasi. Hii imetajwa katika Efeso 2 mstari wa 2 anapotuambia zamani mlienenda kwa kufuata mwenendo wa ulimwengu huu, kwa kumfuata mkuu wa mamlaka ya anga, roho atendaye kazi sasa ndani ya wana wa kuasi. Haya, anatajwa kama adui, yani simba angurumaye, kama adui simba angurumaye ambaye anamtafuta huku na kule mtu ili aweze kummeza, aweze kumwangamiza. Imetajwa katika waraka wa kwanza Petro 5 mstari wa 8. Anasema muwe na kiasi na mkeshe, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Haya, Biblia imemtaja kwa majina mengi. Imemtaja kama mdanganyaji anayeidanganya dunia. Katika Ufunuo 12 mstari wa 9 tuliona yule nyoka akatupwa chini, nyoka zamani aitwaye Ibilisi Shetani audanganyaye ulimwengu. Lakini ametajwa kama mshitaki wa ndugu, yani waamini, ndiye anayewashtaki waamini wanapotenda dhambi. Washtaki watakatifu mbele za Mungu wanapokosea. Ufahamu, unapokosea unapelekewa mashtaka kule ya kwamba una haki ya kushiriki ya kimungu. Katika Ufunuo 12 mstari wa 10 inasema, kisha nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu vimekuja, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye aliyeshitaki mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Utapitia ile andiko utaona. Ametajwa kama Abadoni, Apolioni, yani mwangamizaji. Anatajwa kama Abadoni, Apolioni kama anayefanya kazi ya kuangamiza. Hili ni jina linalohusisha uharibifu. Ufunuo 9 mstari wa 11. Walikuwa na mfalme juu yao, malaika wa kuzimu, jina lake la Kiebrania ni Abadoni na kwa Kigiriki jina lake ni Apolioni, katika kufanya kazi ya kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa majina ya roho zake, huyu nimemtaja kama shetani, tuko pamoja eh? Majina sasa ya zile roho zake ambazo wale malaika wa giza wengine ambao waliweza kumfuata wakaambatana na yeye, hao malaika wengine wa giza. Kwenye Biblia imeyataja majina yao mbali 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 mbali, lakini imeyataja kutokana na vyeo vyao, imewataja kutokana na kazi zao na shughuli zao. Biblia imewataja kutokana na vyeo vyao hawa malaika wengine walioambatana na yeye. Sasa ukiangalia kwenye Biblia utaona wametajwa kama mapepo. Ukiangalia kwenye Biblia wametajwa kama roho wachafu. Ukiangalia kwenye Biblia utaona wametajwa kama roho waovu. Utaona pia wametaja roho zidanganyazo, malaika walioanguka au malaika waovu wametajwa hivyo. Mfano Mathayo 4 mstari wa 24, Biblia inasema habari zake zikaenea sehemu nyingi, wakamletea wagonjwa wenye maradhi mbalimbali, wenye pepo, wenye kifafa na waliopooza, naye akawaponya. Magonjwa mbalimbali. Hapa ametajwa wenye pepo. Sijui tuko pamoja. Kwa hiyo wale malaika walioambatana na yeye, huyu shetani, huyu Lucifer, wametajwa kama mapepo. Katika Marko 9 mstari wa 25 kwenye Biblia ametajwaje tena? Tukaangalie. Yesu akamkemea yule roho chafu. Umeona eh? Wametajwa kama roho chafu. Akamwambia, wewe roho bubu, Wametajwa kama roho bubu, kiziwi kama roho kiziwi. Na hapa ametajwa kama bubu na kiziwi kutokana na ile kazi aliyokuwa ameifanya ndani ya mtu. Alimfanya mtu kuwa bubu na kiziwi. Kwa hiyo wametajwa hivyo. Yesu akasema, mimi ninakuamuru mtoke huyu, mara usimwingie tena. Sijui unaelewa eh? Lakini zilikuwa ni roho chafu, ndio hao mapepo, majini na kadhalika. Walimwingia mtu wakafanya ububu, kwa hiyo wakatajwa kama roho bubu. Walimwingia mtu wakafanya uziwi kwa huyo mtu, wakatajwa kama roho ya uziwi. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa kwanza, Biblia inasema Roho asema wazi kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Umeona, roho zidanganyazo. Roho zidanganyazo ni ipi? Ndio hao malaika wa giza walioasi. Nanielewa eh? Ehe, ndio hao mapepo, majini. Anamalizia na kusema na mafundisho ya shetani. Lakini katika Yuda 1 mstari wa 6 tuliweza kuangalia katika kipindi kilichopita malaika ambao hawakulinda nafasi yao bali waliacha makao yao wamewekwa katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya ile siku. Anataja kwamba malaika ambao waliasi, ambao walimuasi Mungu. Katika Biblia pia wanatajwa katika Petro wa pili 2 mstari wa 4. Petro wa pili 2 mstari wa 4. Anasema hivi, Mungu hakuwasamehe malaika waliotenda dhambi. Anaenda zaidi malaika walioasi. Biblia yako utaona anasema malaika walioasi, natumia King James Version. Kwa hiyo ukisoma hapo kwenye Biblia yako utaona malaika walioasi. Tuko pamoja eh? Waliotenda dhambi ni sawa sawa au waovu. Ya kwako imeandikwa malaika waovu. Bali aliwatupa shimoni na kuwaweka katika vifungo vya giza walindwe hata ije hukumu. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuangazia hawa malaika walioasi pamoja na Lucifer. Lucifer mwenyewe majina yake katika Biblia yanavyotajwa, lakini pia nimekuangazia wale malaika wengine walioambatana naye namna wanavyotajwa katika Biblia ili sasa uweze kuwajua. Sawa? Baada ya hapa sasa tutaendelea na kuangalia sasa pale tulipoishia, ya kwamba kumbe wanaingia na kuwa ndani ya mtu. Sasa wakiwa ndani ya mtu wanafanya kazi gani? Tutaenda kuangalia.